Thing one, William Samoei Ruto aliua Gen Z. Hiyo ndio nini ya William Samoei Ruto amefanya ya maana. Thing two, William Samoei Ruto alibomoa nyumba za Wakikuyu. Thing three, William Samoei Ruto yeye alikuwa na kidnap hapa watoto wa watu hapa akiwatupa huko Kware. Hiyo ndio kitu William Samoei Ruto amefanya ya maana. William Samoei Ruto vitu zenye amefanya za mingi. Kitu ya tatu ya nne ya William Samoei Ruto amefanya, William Samoei Ruto analetanga promises zenye hakuna. William Samoei Ruto kitu ingine, kitu ametuletea na handshake. Kitu ingine ametuletea kwenda kuchukua pesa ya Wachina kukuja hapa sisi tulipe. Kitu ingine alikuwa anauza Adani, ikajulikana akarudisha tena Adani. Alikuwa anauza JKL, alikuwa analeta Adani hapa tukamrudisha. Mimi nataka niambie mwenye bado na support William Samoei Ruto ni mtu mwenye afai aitwe Mkenya, anafaa aitwe Muganda ama Muethiopia. William Samoei sisi tumechoka na yeye. Na mimi nataka niwaambie, wewe ukifikiria tu William Samoei Ruto sasa amepatia Wajaluo kazi, ati tunaweza pigia William Samoei Ruto kura. Ngo. Wewe na baba yako na mama yako ndio ampigie, lakini sisi hatumpigii. Sisi hatupigii William Samoei Ruto kura. William Samoei Ruto tunataka 2027 ikifika saa 10 akuwa ameenda Sugoi na wheelbarrow. William Samoei Ruto kitu amefanya ya maana kupatia wamama mimba. Hiyo kitu amefanya maana. Hiyo ndio kitu William Samoei Ruto amefanya maana. Alipatia ule mwingine Mombasa mimba. Ule anaitwa huyo nani Juma, ule akutingisha matako huyo. Aisha Juma. Hiyo ndio kitu amefanya maana. Kitu kingine, amechukua mtu mwingine mwenye hajaenda shule, Joho, amemweka kwa serikali. Joho wanataka kutapeli na William Samoei Ruto pesa. Ati Joho anamwambia mpatie 9 billion, atamwachia shamba ya nini ya Ngong Road. Sasa ule mtu ametoka MN huyo anakuja kutuambia hapa kuna shamba hapa Kenya. Pamoja kutuletea michezo hapa Kenya. Watu wenye kama unajua umezaliwa, wewe si mzaliwa wa Kenya, rudi kwenyu. Kama virako zako rudi kwenyu. Mwezi kuja hapa kutupanga. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niambie Wakenya. Mimi nimesikia mada ingine mmeleta hapa, Raila Amolo Odinga ati alifanya debate mzuri. Debate si shida. Hizi debate tumezoea. Hizi debate hapa Kenya zinafanywa mzuri. Hadi tunasema gino wasekao, gino wase retain, gino en marwa. Lakini gino en marwa tunachukuanga. Hii kitu ichukuliwange kwa bank kila siku nawaambianga. Mimi hata nikuwe Mkongo na nitawaambia ukweli. Asante sana, mimi ni Mkongo nimekubali. Wewe Mjaluo kuja uongee. Kuja uongee baba yako. Mimi nataka niwaambie hivi. Sisi 2020, 2022 tulikuwa tunajua gino wase retain, gino wasebedo. Lakini tulikuwa tumeweka red carpet, watu tumefurahi, sasa hivi tunafanyia Wakikuyu ng'o, ng'o, tunafanyia Wakikuyu. Kumbe gini ishaenda mapema. Sasa nyinyi msifurahie saa hii. Na mimi niliwaambia vitambaa bado mtanunua mara ya sita.
Yawa.
Na mimi nilikuwa mjanja, nikaona kitambaa tena sinunui. Mimi nimeweka betting mbili. Nimeweka maybe naweza chomeka ama hii ingie. Nimejua hii ingine naweza chomeka, nimeweka double chance. Mimi nimeweka Raila ataanguka na nimeweka Raila atapita. Which means akianguka niko sawa. Akipita niko sawa. Mimi nataka nikuambie Raila ataanguka asubuhi na mapema. Hadi Kokogwe atakuwa ameanguka. Wacha nikuambie, huyu mzee kitu ilimharibia. Alituambia amesoma, lakini masomo tujaona. Anajua Kizungu peke yake na Kijaluo na Kiswahili. Hata Kiswahili pia hajui mzuri. Kizungu ndo anajua. Ule jamaa wa Djibouti alimpiga bila condom. Ule jamaa aliongea Kizungu msafi na kaongea lugha mingi. Sasa huyu mzee kwanza alituambia yeye si Mkenya. Alisema yeye anatoka wapi huko? Sudan Mamilambo. Anatoka Sudan Mamilambo. Sasa huyu jamaa amekuja hapa kutusumbua. Huyu jamaa ni wa Sudan. Sasa aende watu wa Sudan wampigie kura. Na mimi nataka niwaambie William Samoei anadanganya huyu jamaa. Namalizia. Najua nyinyi mko na mafeelings. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, tunajua Raila amesaidia hii Kenya. Tuache niwaambie kitu moja. Raila usiweke kwa akili yako. Raila hatakupendi. Wewe sasa una parara hapa. Raila anatembelea viatu. Uko hata na mguu ya baiskeli. Uko na mguu ya baiskeli. Saa hii unasumbuka unaenda kukata sukuma ya 10 bob, ulipishe na Raila anakula nyama. Wewe acha mchezo. Nikimalizia nikiongelea mambo ya Goliath. Wacha nikwambie huyu. Wacha nisitaki mambo ya Mosiria. Mosiria nitamtusi bure. Wacha nikuambie Goliath. Wacha nikuambie Goliath.
Hata mimi ni mrefu lakini naendanga kazi.
Eh, hawa.
Hata mimi ni mrefu, nilienda kwa Obina lakini sikuambia Obina mimi ni mrefu ati nitafutie kazi. Wewe Obina alikuuliza mzuri, ulikuwa unaendesha pikipiki akasema eh. Sasa wewe unasema wewe ni mrefu, unakuja utafutiwe kazi. Ati unakuja unataka kutembea Nairobi ati wewe ni mrefu. Bwana, wacha nikuambie watu wakulangi urefu. Wewe umeacha bibi huko nyumbani, umekuja kusumbua hapo wakina Obina. Bwana, sisi hatutaki vijana matapeli. Huyu bwana walio mnatupatia kazi ngumu. Ati sasa nyinyi ati mkija ati mnatuletea propaganda tuone mrefu usaidiwe. Bwana, acha nikuambie, Waluhya mwache ujinga. Waluhya mwache ujinga. Ati mambo ati mnakuja ati nyinyi warefu mpatiwe kazi. Ule jamaa alipatiwa na Kanyari 40,000. Akaenda akakula pesa na wanawake Koinange Street ikaisha. Sasa tena nataka ongeza pesa nyingine. Wacha nikuambie Mluhya, hata ukuwa mrefu ukotoshana na mbinguni. Bwana, tufanye kazi. Hii urefu ikule, watu wakule urefu.